Zimataa. Hakukuwa kuna mambo ya Zimataa kwamba Harmonize alipita.
Yalikuwaga lakini yalipita.
Sasa kama alipita, yeye Marioo anakula makombo. Sasa Zimataa kwani ni uongo?
Sasa wewe unaona kabisa kuna mahusiano pale na mahali imetolewa.
Sasa tunazungumza kitu ambacho kishatokea. Zimataa ni story iliyokuwepo, ila nimeshaanza kuletewa barua za vitisho kwenda mahakamani. Toto Badi Marioo ananiletea barua ya mwanasheria, anataka mahakama.
Mpa neno gani Harmonize?
Nilimwambia moyo ni kichaka. Wewe umezungumza mambo ambayo yapo katika nafsi yako, hakuna mtu mwingine anayepaswa kuja kuzungumzia. Kwa kama umezungumza basi inshallah, kimkosa Kajala kuna Paula huko baadaye huko.
Paula tayari mke wa mtu, anaolewa na Marioo yule.
Mke wa mtu nani kamuoa
Marioo akasema yuko mbioni, pengine mwakani tukafunga ndoa, tukacheza na sherehe na harusi juu juu.
huyo? Sawa, huyo Paula hakukuaga kuna mambo ya Zimataa. Hakukuwa kuna mambo ya Zimataa kwamba Harmonize alipita.
Yalikuwaga lakini yalipita.
Sasa kama alipita, yeye Marioo anakula makombo. Je, Harmonize naye kuja tena akarudi tena kwenye nani, kwenye ex wake, kuna shida gani?
Unahisi Paula anaweza akakubali tena kurudi kwa mwanaume wa mamake?
Wanawake ni hela tu hawa, sio kukubali. Kukubali nini? Mbona amekubali kuwa na nani? Na Marioo wakati huo aishakuwa na Rayvanny na Harmonize hapo hapo ashajikanyagia.
Mimi sitaki kuzungumza sana, maana kuna swala la defender, kuna mwanasheria, kuna swala la polisi pia.
Mimi nishaletewa barua kutoka kwa mwanasheria wa Marioo. Barua kaleta barua nginja nginja.
Inasemaje?
Inasema mambo mengi sana. Sasa mimi nikanyuti nikasubiria waingie cha kike.
Waingie cha kike kipi sasa? Kipi yani?
Si mahakamani.
Okay.
Zilula uzura bahati wao wenyewe walivyoona wakaona hili jamaa haliwezekani. Wamerudi nyuma.
Kivipi yani? Wamekuja kuomba msamaha ama kesi imefutwa?
Sasa unafikiri mtu asipo kama amekupa barua eti uombe msamaha hadharani, Mr. Pimbi omba samahani hadharani, ujirekodi, upost kwenye akaunti yako na hiyo akaunti ya zamani ufute. Sijafanya hata kimoja.
Sababu Mr.
Sasa
Pimbi, kuna kesi inapelekwa polisi ujue.
ya nani?
Yako.
Ipi?
Sio mpaka wakuletea barua.
Nasubiri sasa hiyo kesi wewe unaisema wewe.
Mr. Pimbi, kuna sheria ujue.
Kumchukua mtu kumpeleka mahakamani kwa sababu ya kutoa maoni tu. Unajua maoni ni haki ya kila mtu.
Kuna udhalilishaji, kuna maoni ya kudhalilisha.
Very good. Kuna maoni ya kudhalilisha. Lakini maoni yangu hayakuwa ya kudhalilisha. Tuzo amechukua mtu fulani. Mimi kwa maoni yangu nasema fulani alikuwa na consistency, huyu hakuwa na consistency, nafikiri fulani alistahili. Nimezalilisha mtu hapo?
Sasa maoni haya ya Zimatasi yanakupa kesi hapa.
Sasa Zimataa kwani ni uongo?
Sasa wewe unaona kabisa kuna mahusiano pale na mahali imetolewa.
Sasa tunazungumza kitu ambacho kishatokea. Zimataa ni story iliyokuwepo baina ya Harmonize na Paula. Sasa kama kuna mtu anataka kwenda mahakamani eti kwa sababu Mr. Pimbi amekumbushia Zimataa, I'm ready for that.
Mr. Pimbi, tufanye hivi, neno moja kwa mashabiki zako, nini unaowaambia? Mimi sitaki kwenda polisi ndugu yangu.
Mashabiki zangu nawapenda sana na appreciate the way ambavyo wanaendelea kunisupport.
Okay.
Asanteni sana mashabiki zangu. Ila nimeshaanza kuletewa barua za vitisho kwenda mahakamani. Toto Badi Marioo ananiletea barua ya mwanasheria, anataka mahakama.
Sawa bwana, tuseme asante sana.
Mr. Pimbi, kabla ya kumaliza, kuna issue kwa Harmonize. Juzi Baba Levo alisema kwamba Harmonize tangu atoke WCB mziki wake umeshuka. Hivi kuna ukweli katika hili swala?
Wewe binafsi unaonaje? Kwa sababu mtu kama anazungumza, unajua Baba Levo ni mlevi. Sasa inawezekana wakati anatoka kuongea maneno alikuwa ameshatoka kunywa kidogo. Sasa wewe maneno ya mlevi unaweza ukamzingatia. Mlevi sasa akaongea hapa, baadaye akakukana akakwambia nilikuwa nimekunywa pombe kidogo. Hauna uongo. Sababu Baba Levo si mlevi na yeye anajisemea yeye ni mlevi. Au ni uongo? Sasa wewe maneno ya mlevi unayazingatia, unayaweka akilini. Wewe unaweza Kesi gani?
Unataka kesi tena.
Kwani una ushuhuda wa pombe akiwa anakunywa? Kesi gani sasa hapo ya kusema ni mlevi? Mara ngapi unamwona Baba Levo anakunywa pombe? Kwa hiyo mimi mlevi simzingatii kichwani hata kidogo.
Hii maliza kabisa hii. Sasa hivi ukiambiwa Big Five Tanzania ni kina nani?
Marioo anaingia kwenye Big Five.
Marioo Totobadi, Marioo Totobadi. Yes, Marioo anaingia. Anaingia.
Taja Big Five yako.
Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Vanny Boy, Marioo, Jay Melody. No, no.
Mimi nataka nikuongezee kitu hapo hapo. Tumeona albamu imetoka ya The Godson, lakini hatukumuona Diamond. Watu wengi wamekuwa na sintofahamu tukitazama kazi nyingi ama release nyingi ambazo Diamond huwa anazifanya kwa ajili ya ngoma zake zile sherehe sherehe. Tunamwona Marioo ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa kipaumbele kwenye kuwepo sehemu ya tukio, lakini kwake imekuwa tofauti. Labda pengine una lipi la kuzungumza?
Nadhani ni ukaribu wa Diamond pamoja na Marioo, sio watu ambao wako karibu sana. Hilo ni lazima tuliweke wazi. Diamond na Marioo sio watu ambao wako very close. Kwenye event ya Marioo ukimkosa Harmonize una kila sababu ya kuuliza, kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi kwa ukaribu, wamefanya kazi nyingi.
Nikuuliza ni kweli.
Kwa hiyo una expect kumuona Harmonize kwenye event ya Marioo na kumuona Marioo kwenye event ya Harmonize. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz na Marioo hawana kitu ambacho kinawafanya wawe na bond.
Okay.
Hawana chemistry yoyote ambayo unaweza kusema hawa watu wako very close. Ni ile basi tu kwa sababu wote ni wasanii tunawachukulia kwamba ni marafiki, lakini hawa ni watu ambao sio marafiki.
Lakini kuna goma tuliwahi kulisikia la Marioo pamoja na tukategemea hivi karibuni litatoka, lakini tangu tulipolisikia mpaka muda unaisha, Marioo na Diamond hakuna goma lolote. Na kama tunakumbuka juzi tuliwahi kumuuliza akasema liko mbioni, kuna baadhi ya vitu tu haviko sawa, ila vikishawekwa sawa basi goma litakuwa liko uwanjani muda wote.
I think hizo ni rumors tu kwamba kuna ngoma ya Diamond Platnumz pamoja na Marioo, hizo ni rumors. Mimi sifikiri kama hawa watu wanafikiria kufanya kazi kwa pamoja. Unajua, let me tell you one thing. Fuatilia vizuri wanamuziki waliofanya collab na Diamond. Wamekuwa si kwa asilimia kubwa wanafanya collab na Harmonize. Fuatilia waliofanya collab na Harmonize wamekuwa si kwa muda mwingi wanafanya collab na Diamond. Mwangalie Tunda, the way ambavyo Tunda Man, the way ambavyo yuko close na Harmonize. Tunda anamkandia Diamond.
Okay.
You get the point? Waangalia wanamuziki wengi, Jux yuko close na Diamond Platnumz. Unamuona Jux akiwa close na Harmonize?
Hapana.
Haiwezekani. Why? Kuna reason behind. Ommy Dimpoz yuko close na Diamond Platnumz. Haumuoni akiwa close na Harmonize. Kwa hawa ni watu ambao ukimuona mtu yuko upande mmoja basi ujue upande huu itakuwa ngumu sana.
Okay. Sawa sawa, nikutoe huko bado nikulete kwenye listening party ya Marioo. Tulimuona Harmonize amefika pale na akaperform ngoma yake, lakini kuna kitu ambacho Mwijaku alikizungumza, ikabidi Harmonize akijibu kwamba mimi na Marioo sina shida yoyote na familia ya Marioo, kwa maana Marioo pamoja na Paula, japokuwa kuna some misunderstandings ziliwahi kutokea between Paula na Harmonize, lakini Harmonize ile kwa namna moja au mbili ali clear the air. Pengine labda kwenye zile tetesi ambazo tumepata nafasi ya kuzisikia kwamba wamerudisha yale mahusiano kati yake yeye Harmonize pamoja na Mama Paula, kuna ukweli labda?
Hapana, sifikiri hicho kitu. Kuna uvumi ulivumavuma hapa katikati kwamba Harmonize amerudiana na Kajala, lakini nadhani zile zilikuwa ni rumors tu, hakuna ukweli wowote.